Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbele yako ni wapiga kura, mbele yako ni wajumbe. Waheshimiwa wabunge, nilichokisema wala sijakosea. Ndio maana majina yenu yote mnaandikwa mheshimiwa fulani fulani, mbele yake inawekwa neno MB. Si mnaona eh? Lile neno MB huwa ni nini? Mbunge, mmekosa. Lile neno MB huwa ni mjumbe wa bunge, kufuatana na katiba. Kwa hiyo wabunge ni wajumbe na wajumbe ni noma. Mheshimiwa Dr. Tulia, karibu sana uongee na waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Spika Job Yustino Ndugai ambaye ni spika wetu wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kuwa hapa, lakini na mimi kunisimamisha hapa mbele yenu wabunge ili niweze kuomba fursa kwenu na kwa wananchi wote ya kumsaidia Mheshimiwa Spika kazi ya kuliongoza bunge. Pamoja na fursa hii ya kuomba kura kwenu, lakini Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu kwa sababu wako viongozi ambao wameshapatikana kabla yangu, niwapongeze. Nianze na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa sana alioupata, ninampongeza sana. Lakini pamoja naye nimpongeze mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na wananchi wamewaamini wote pamoja. Lakini pia nimpongeze Waziri Mkuu ambaye ametoka hapa muda si mrefu. Ninampongeza kwa kupata kura 100%, lakini pia ninampongeza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na sisi wabunge tukakubaliana na hilo. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini Mheshimiwa Spika, nawe ulipitia mchakato huu, umetutangulia sisi wengine. Nichukue fursa hii kukupongeza sana sana kwa ushindi mkubwa ulioupata na wabunge hawa wakakuamini na mimi nikiwa mmoja wao, ninakupongeza sana. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa ushindi mkubwa alioupata, ambaye alikuwa mbunge mwenzetu, lakini sasa yeye amepata fursa ya kuwa rais wa Zanzibar. Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunakupongeza sana. Ndugu zangu, niwapongeze pia waheshimiwa wabunge wote. Amesema Mheshimiwa Spika hapa mambo ya wajumbe, lakini mambo yalienda vizuri. Ninawapongeza sana sana kwa ushindi mkubwa mlioupata. Ndugu zangu, baada ya pongezi hizo, nitoe shukrani za kipekee sana kwa kila mmoja aliyehusika kunifikisha hapa, kwa sababu leo ni siku ya kuomba kura. Sitaweza kumtaja kila mmoja ama kila kundi ambalo limesaidia mimi kufika hapa, lakini kila mmoja kwa mchango wake mkubwa ambao umenifikisha hapa siku ya leo, ninamshukuru sana. Na kwa namna ya kipekee kabisa, sisi sote ambao tunahusika katika mimi kusimama hapa Mniruhusu nitaje makundi matatu. Kwanza ni Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye nilipata fursa ya kuaminiwa naye, kwa sababu pengine nisingesimama hapa kama yeye asingeniibua na kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee sana yeye kama mwenyekiti wetu wa chama ninamshukuru sana sana sana, pamoja na viongozi wengine. Na ninapomtaja yeye ni ngazi zote za chama mpaka kuwafikia wajumbe ambao walipiga kura kule Mbeya mjini. Ninawashukuru wengine wako hapa leo kushuhudia. Pamoja na shukrani hizo kwa chama changu cha Mapinduzi, lakini pia niwashukuru sana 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 wapiga kura wa Mbeya mjini kwa heshima kubwa sana ambayo wamenipa ya kuwa humu ndani siku ya leo. Na kama mnavyofahamu, ili niweze kugombea nafasi hii lazima niwe mbunge. Kwa hivyo wao wameniwezesha pia kusimama hapa, na kwa namna ya kipekee ninawashukuru sana. Lakini pia ninaishukuru familia yangu kwa ujumla, asanteni sana kwa kuwa pamoja nami wakati wote. Ninawashukuru sana. Ndugu zangu, muda wangu ni mfupi. Shukrani hizi zitoshe kwenu nyote ambao mnahusika. Nije mbele yenu waheshimiwa wabunge kuwaomba fursa ya kuwa naibu spika kwa maana ya msaidizi mkuu wa spika wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye bunge la 11 Mheshimiwa Ndugai alikuwa spika, nami nilimsaidia. Tulijitahidi kadri tulivyoweza kuisimamia serikali, kuishauri serikali, lakini pia kwa kushirikiana na wabunge kufanya yote yale ambayo sitaki kuyarejea, ameyaeleza kwa kirefu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulijitahidi kufanya hivyo na tunatamani tuendelee kufanya hivyo. Waheshimiwa wabunge, naomba kura zenu ili niweze kuwa msaidizi mkuu wa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu nawe ni mpiga kura na hapa nimetaja wabunge, pamoja na kwamba na wewe ni mbunge, na wewe naomba kura yako. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, nimalizie. Waheshimiwa wabunge, naombeni sana kura zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana mgombea. Kama ilivyo ada, kama kuna swali lolote, maswali, swali lipo. Nimekuona Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, tafadhali uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, napenda kuuliza swali moja kwa dada yangu Mheshimiwa Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini. Mheshimiwa Spika, sina mashaka na uzoefu wa mgombea kwenye nafasi anayoiomba. Natambua kwamba nafasi hiyo ndo aliyokuwa nayo kwenye bunge lililopita. Mheshimiwa mgombea, miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwepo bunge lililopita ni pamoja na changamoto ya muda kwa wabunge kuchangia ndani ya bunge, jambo ambalo kwa wananchi pia ilikuwa ni changamoto kidogo. Ningependa kujua umejipangaje juu ya kuweza kuwapa nafasi au muda wa kutosha wabunge ili waweze kuwakilisha mawazo ya wananchi waliowaamini bila kuathiri kanuni.
Bado nafikiria na tafakari, hii swali sio swali. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii ya kujibu swali hili ambalo nimeulizwa na mjumbe Mheshimiwa mbunge wa Nkasi Kaskazini. Mheshimiwa Spika, mimi kama msaidizi wako mkuu ni wajibu wangu kukushauri katika yale mambo ambayo yatanipata kutoka kwa wabunge kwa maana ya hoja zao za mambo wanayotaka yabadilike. Lakini kwa jibu la moja kwa moja ni kwamba muda tumeuweka sisi wenyewe wabunge kwenye kanuni ambazo tunao uwezo wa kuzibadili. Tunao uwezo wa kuzibadili muda wowote tukiona inafaa.
Na kwa muktadha huo, madamu umelisema leo na mimi naomba nafasi ya kuwa msaidizi wa Mheshimiwa Spika, basi nikiipata hiyo nafasi tutapata fursa ya kulitazama hili jambo kwa mapana zaidi na kuona namna bora ya kuendesha bunge ili wabunge waweze kupata fursa ya kuwawakilisha wananchi wao kwa muda unaowatosha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Swali la pili kama lipo. Ndiyo, nimeona Mheshimiwa, nimekuona, tafadhali.
Mheshimiwa mgombea, kwanza nikupongeze kwa kazi ambayo umeifanya kwa miaka 5. Na swali moja dogo tu. Bunge hili tunaona ni bunge ambalo idadi ya vijana wameongezeka. Sasa wewe kama msaidizi mkuu wa spika, unatuahidi nini sisi wabunge vijana ili kuhakikisha kwamba uwakilishi wetu hapa unastawi na tunatimiza majukumu yetu vizuri ili bunge lijalo tuweze kuongezeka wengi zaidi? Asante.
Mheshimiwa Tulia Ackson, majibu ya swali hilo, wabunge vijana.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa ya kujibu swali lililoulizwa na Mheshimiwa Vuma. Mheshimiwa Spika, bunge lako linayo makundi mbalimbali. Wengine ni wawakilishi wa makundi, lakini wengine wako kwenye hayo makundi mbalimbali, lakini ni wa rika mbalimbali, lakini pia jinsia tofauti. Makundi yote hayo ni wajibu wangu kama msaidizi wako kuyahudumia na kuhakikisha wanawakilisha wale wananchi ambao wamewatuma vizuri. Ni wazi kundi la vijana ni kubwa, na mimi kama mwenye umri wa kati hivi nitakutana nao bila shaka, wasiwe na wasiwasi, watapata ushauri wa kutosha ili vijana hawa waweze kuwa wawakilishi wazuri, lakini pia waweze kukaa humu ndani kama ambavyo amekaa Mheshimiwa Lukuvi. Kwa hiyo na Mheshimiwa Spika, jukumu hilo ukinipa, wakishanipa kura, ukinipa hilo jukumu, mimi nitawalea hawa vijana, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
Swali la tatu na la mwisho. Kuna mkono? Ndiyo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kumuuliza mgombea naibu spika swali la tatu na la mwisho. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa wote katika bunge lililopita, lakini wewe mwenyewe ni mashahidi, umeshuhudia matatizo mbalimbali ya waheshimiwa wabunge hasa wanapokuwa nje ya bunge lako tukufu, hasa barabarani, kunyanyasika, kukamatwa na kutaka kujieleza maneno mengi. Sasa wewe kama naibu spika, tumekuwa tukilalamika sana kwa mawaziri hapa, na pengine yanafanyiwa kwa muda mfupi, lakini baadaye yanaendelea manyanyaso na matatizo mengine pamoja na maslahi yote ya wabunge. Wewe kama naibu spika unaingia awamu ya pili, umejipangaje kumshauri Mheshimiwa Spika ili aweze kutoa tamko rasmi ambalo litaweza kuwalinda wabunge maslahi na manyanyaso aliyoyapata njiani?
Mheshimiwa mgombea, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa ya kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma. Ameeleza kwa kirefu, labda nisirejee, lakini kwa sababu wote tumesikia. Lakini kama alivyosema, mimi kama msaidizi wako pia ni mshauri wako kwa changamoto zote ambazo waheshimiwa wabunge wanazipata huko barabarani na mengineyo aliyoyasema. Nadhani Mheshimiwa Msukuma, ukiacha hili la barabarani ambalo amelielekeza moja kwa moja, yale mengine Mheshimiwa Spika ulishayasemea wakati ukigombea, na wabunge madamu walikupa kura, naamini yatakaa sawa sawa. Lakini hili la waheshimiwa wabunge kupata changamoto barabarani lina Lina pande mbili. Uko upande ambao sisi wabunge kama raia wengine wowote tunaweza kufanya makosa barabarani. Kwa hiyo kwa muktadha huo lazima sisi kama wabunge tuonyeshe mfano mzuri wa kufuata sheria barabarani. Lakini pale ambapo pengine changamoto hizo zinatokea kwa namna ya kutuchelewesha kwenye shughuli zetu za kibunge, hilo tutalifanyia kazi na kila mbunge atakuwa huru kabisa kuja kutoa taarifa, ama kama hakuweza kuja basi atatutaarifu hata kwa simu ya Mheshimiwa Spika, huwa iko wazi na ya kwangu pia huwa iko wazi. Akitutaarifu sisi tutafuatilia ni jambo gani ambalo linamchelewesha kuwahi kwenye majukumu. Lakini tungetamani mbunge asiishie barabarani kwa ajali kwa sababu alikuwa anafanya labda jambo ambalo haliruhusiwi kisheria. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge, pamoja na kuwa msaidizi wa Mheshimiwa Spika, nitakuwa na mshauri yale mambo ambayo lazima zile sheria tulizozitunga wenyewe tuzifuate. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana, nakushukuru sana. Sasa unaweza ukaenda kukaa. Tunakushukuru sana, asante sana.